Karibu sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na majuzi kuna habari ambayo niliangazia ya utendakazi wa Mombasa County, wajibikaji, utengamano, ambapo sana sana ilikuwa ni Mombasa haiendelei kwa sababu watu hawaelewani, viongozi hawaelewani, huyu hashikani na huyu, huyu hashikani na huyu, chuki ziko kila mahali. Basi kuna barabara ya Links Road ambayo pia niliangazia upande wa drainage system ambayo ni mbovu, na pia hiyo ililetwa na sababu ya viongozi wataki kuelewana. Naam, kuna hiyo barabara ambayo iko pale Links Road ambayo barabara ni mbovu na ililetwa na sababu ya ujenzi, ambao upande huu kuna Quickmart, upande huu kuna ile petrol station na kuna manyumba za watu, na maji yanatoka huku na huku yakimiminika yakija mahali pamoja, ambapo yanakuja hapo kwa barabara kabisa, ambao maji huwa yanajaa mpaka level ya kuwa gari haziwezi kupita, gari ndogo inabidi zinazunguka mpaka zinazunguka huko Barracks mpaka Voyager ndio zikuje mpaka Reef, ndio ziendelee mpaka kwa mall huko chini. Lakini barabara ya hapa chini ya hapa katikati, basi hapo hapapitiki kabisa. Na basi governor amejitoa. Kwa hiyo kuna posti aliweka hapo akasema barabara hiyo ni ya Mohamed Ali ambaye inafaa kuishughulikia barabara hiyo, kuitisha pesa kutoka juu na ili ipeane kwa watu wa ujenzi wa barabara basi ikaweze kutengenezwa. Mohamed Ali naye akajitoa, maanake tunajua eneo hilo ni la Mohamed Ali, constituency ni ya Mohamed Ali, eneo la Nyali. Naye akajitoa akasema barabara hiyo inafaa governor ndio ashughulikie. Naam, so mzozo huo bado uko mpaka sasa, na huo ndio unasababisha mpaka barabara haitengenezwi, bado imekaa mpaka sasa, na bado kukinyesha tu mvua kidogo huwa kunajaa maji. Nitakuwekea hiyo video hapo mbele uone, maanake nilikuwekea before tukiangazia hii habari ya drainage system Mombasa County na kutokuelewana kwa viongozi ambao ni chanzo kikubwa sana cha Mombasa County kubaki nyuma na haiendelei kama viongozi hawaelewani. Kuendelea kwa county ama kwa nchi mpaka viongozi washikane pamoja, washare mawazo pamoja, wasiwe na utengano, wasiwe na chuki. Lakini Mombasa County tunaona imejawa na chuki, watu kutupiana maneno kwenye mitandao, huyu akutupiana maneno kwenye majukwaa, na chuki za kibinafsi hapa na pale ambayo inaleta shida kabisa. Naam, kuna hii video ambayo na kuwekea hapo mbele ya barabara ile ya Links Road, na usikize pia speech ya Governor Abdulswamad vile alivyosema, na pia hizo post za Mohamed Ali na kuwekea hapa. Mohamed Ali alivyoweka ndio hiyo hapo post ya Mohamed Ali alivyosema ya kuwa barabara hiyo haimuhusu, ni ya governor. Haya, na hii post nyingine yenye nakuwekea hapa ni ya Governor Abdulswamad yenye nasema basi Mohamed Ali anafaa shughulikie hiyo mambo na barabara. Naam, usisahau kusubscribe ndio wa kwanza kuwatch our next episode. Hii hapa video ya governor na video ya situation ya pale Links Road vile iko. Karibu na make sure na subscribe.
Serikali kuu inafaa kuangalia mambo ya barabara zile kuu, national highways. Sasa hivi katika Mombasa kukianza kukifurika kidogo tu, huoni mwingine, unasikia gavana, unasikia MCA anaulizwa, lakini swali ukijiuliza, kwa nini serikali kuu wanazuia pesa hizi za barabara haziendi katika makaunti? Hapa hapa Jomvu barabara vile ziko, ukienda pale mjini, nenda ile barabara ya Shimanzi, nenda barabara pale maeneo ya Links Road, kukinyesha kidogo tu marasharasha, maji imejaa, kwa sababu wanasema barabara ni ya serikali kuu, hata pesa pia wameweka wao na kutengeza haitengezwi. Na sisi kauli yetu ni kuwa sisi ndio wenye kuvaa viatu, tunajua pahali ambapo kwamba kiatu kinatubana, tunajua pahali ambapo kwamba tunafaa kuweza kurekebisha kama kuna kiraka cha aina yoyote.
Salamu alaikum, Nyali Links hapa. Nyali Links yatakana sote hapa. Kwa shauri unaona hii kujenga nyumba without proper planning ndio inaleta hizi vitu. Hiyo hapo ni mali ya maji inapita kwenda hivi.